Yangu kubwa nitakuwa kushirikiana na wewe katika kufahamu hasa nini mabadiliko haya au yanalenga nini katika timu ya soka ya Simba, klabu ya soka ya Simba. Na kama nilivyokujuza hapo awali, kama una swali lolote wewe mpenzi na mwanachama ushabiki wa Simba, unaweza kuuliza hapa kwa viongozi wao kupitia nambari yetu ya 0739 9191 0 919109 0739 919109. Karibu shiriki nasi moja kwa moja, na tayari naye Mulamu Ng'ambi, yeye ni katibu wa mabadiliko ya muundo wa uendeshaji wa klabu ya soka ya Simba, lakini pia tunaye Muhina Kaduguda, yeye ni mjumbe wa mabadiliko ya uendeshaji wa klabu ya soka ya Simba. Karibuni katika studio zetu asubuhi ya leo.
Asante sana. Asante sana.
Naam, pengine mimi ni kama mtazamaji sifahamu mabadiliko haya ni nini hasa ya uendeshaji wa klabu ya soka ya Simba. Hebu kwanza mtuambie mabadiliko ni nini? Tunasikia mabadiliko ya uendeshaji, mabadiliko ya uendeshaji, tufafanulie tufahamu mabadiliko haya ni nini hasa.
Kimsingi klabu ya Simba imekuwepo kwa zaidi ya miaka 80 na imekuwa ikiendeshwa katika mfumo wa wanachama katika kipindi chote ambacho tumekuwa kama klabu. Na sasa hivi tunataka kubadilisha kutoka kwenye mfumo tulionao kwenda kwenye mfumo wa hisa. Na unapokwenda kwenye mabadiliko ya aina yoyote, maana kunazo sababu ambazo zinasababisha kwa nini tubadilike. Mabadiliko yamekuwa yakizungumzwa kwa kipindi kirefu, toka mwaka 2002, mwaka 2003, baadaye wakaingia wakina Kaduguda, wamefanya kazi pale, wameweza kufanya ambao waweza kuyafanya, wakanunua eneo la uwanja pale, na tumekuwa tukijaribu kutaka kufanya vitu vya maendeleo kwenye klabu yetu kwa kipindi kirefu, lakini kuna jambo ambalo lilikuwa linatukwamisha mahali fulani, ambapo sasa katika mtiririko huu, wakati wa kipindi cha Aden Rage alianzisha kitu inaitwa mpango mkakati ambao wa miaka 5 ambao uliandaliwa chuo kikuu cha chuo kikuu Huria pale. Mimi nilikuwa mmoja wa wajumbe kwenye ile kamati. Baada ya kumaliza ile jambo, tukifikiri kwamba ndio inaweza kuwa ni moja ya vitu ambavyo vinaweza kutusaidia kama klabu, lakini nacho utekelezaji wake wenyewe ukaja kuwa na changamoto nyingi. Walipoingia viongozi ambao wapo sasa hivi madarakani mwaka jana, wakaamua kuunda kamati maalum ambayo itapitia sasa na kutoa ushauri ni nini mifumo mbalimbali ya uendeshaji wa vilabu, kwa sababu wamekuwa wakienda wanaona kwamba wanao wanakwama katika kupitia mifumo hiyo. Mimi nilikuwa bahati, nilikuwa ni mjumbe toka kipindi hicho mwaka 2016 mwezi wa 5 tumeanza ripoti ya kwanza tukaisubmit mwezi wa 7 mwishoni mwezi wa 8, na kuna vitu ambavyo tumejaribu kuviweka mule katika ripoti, mifumo mbalimbali ya uendeshaji wa vilabu katika maeneo mbalimbali duniani, faida zake na ukilinganisha na mfumo ambao tulionao. Kamati tendaji ikafanya maamuzi sasa kwamba kwanza tutakiwa tubadilishe katiba ili iweze kuruhusu sasa uwekezaji, kwa sababu katiba yetu ilikuwa hamna kipengele ambacho kinasema uwekezaji. Kwa hiyo ikabadilishwa katiba, ilichukua muda mrefu kidogo mpaka kwenye miezi mitatu minne iliyopita ndio ikawa imepitishwa na msajili kwa ajili sasa kusogea mbele kwenda kwenye mabadiliko ambayo tunategemea sasa kuyafanya. Lakini huwezi kwenda kwenye mabadiliko bila kuwa na ukatoa elimu. Lakini sasa ni mabadiliko aina gani? Ndio swali lililoko. Mabadiliko tu ambayo tunataka kuyafanya kwenye klabu yetu ni kuihamisha klabu kutoka kwenye wanachama kuwa klabu ya wanahisa. Yaani wanachama watabadilika kutoka kwa wanachama wa kawaida kuwa wanahisa, maana yake watakuwa wamiliki wa klabu. Hapo nyuma ilikuwa ni mwanachama, na mwanachama unatambulika kwa kadi yako ile. Leo ukiwa umeshindwa kulipia ada yako, klabu inaweza kukuondoa. Umefanya ukorofi, tukutana pale kwenye mkutano mkuu tunakuondoa. Lakini kwa sasa hivi ina maana sasa utakuwa huwezi kuondolewa kwa mfumo huo, kwa sababu sasa unamiliki. Ukitaka kuondolewa, maana yake ni kwamba lazima ulipe fedha ambazo zile ambazo kulingana na hisa ambazo unazimiliki.
Unachangia. Na kwa nini sasa kwamba mabadiliko haya yanaonekana kama yanatija lakini yamechelewa kuja zaidi ya miaka 80? Mabadiliko yanakuja mwaka 2017. Muda wote nini kilikuwa kinakwamisha? Nafikiri tuanze na mjumbe Kaduguda.
Ni kweli, unajua unasema jambo ambalo kila mtu amejiuliza, lakini lazima tufike mahala sasa tufanye mabadiliko, kwa sababu Simba imeanza 1936 kwa mujibu wa taarifa za kihistoria, miaka 81 sasa.
Miaka 81 sasa.
Na nataka kuwaelimisha kidogo wasikilizaji wetu na wapenzi wa Simba. Mimi ni mtafiti na naandika vitabu, nimeshaandika kitabu cha historia ya Simba, sasa naandika vingine.
Na naomba msaada kwa ile watu wanipe support, ushirikiano. Ni kwamba ukiangalia mechi ya kwanza ya kimataifa Afrika Mashariki, maana naongelea Afrika Mashariki, sio Tanzania peke yake, imechezwa miaka 4 kabla ya kombe la dunia halijaanza. Mechi ya kwanza ya kombe la dunia imechezwa tarehe 13 Julai 1930 kule Montevideo, Uruguay. Lakini wakati huo huo Afrika Mashariki tulikwisha cheza mechi ya kimataifa miaka 4 kabla ya World Cup ya kwanza kabisa duniani iliyocheza Uruguay. Sasa ukichukua 2017 na ukatoa ile 1926 unapata miaka 91. So you get my concept.
Naam.
Sasa miaka 91 ukigawa Afrika katika zone, katika kanda, Afrika Kaskazini, Afrika Kusini, Afrika Mashariki na Afrika Magharibi na Afrika ya Kati, ni zoni 5. Ukija sasa kwa miaka 90, ukanda pekee katika hizi kanda 5 ambao haujapata klabu bingwa ya Afrika na ambayo haijatoa nchi bingwa, maana kuna ubingwa wa aina mbili. Kuna mashindano ya klabu ngazi ya vilabu kutafuta bingwa wa Afrika nzima ambaye sasa hivi ni Afrika Kusini, Mamelodi Sundowns.
Ngazi ya vilabu Mamelodi Sundowns,
Na unatafuta nchi bingwa, ni Afrika Mashariki peke yake haijawahi kutoa bingwa wa klabu kwa Afrika na bingwa wa nchi kwa Afrika. Ni aibu, maana ya AFCON.
maana ya AFCON ile.
Afrika Mashariki peke yake, kanda zingine zote zimetoa mabingwa hao. Afrika Kusini tumewapa uhuru sisi, yani tumewasaidia sana, mchango wetu ni mkubwa. Wameshatoa klabu mbili kuwa bingwa wa Afrika na nchi imeshakuwa mara mbili bingwa wa Afrika. Zambia wanategemea shaba peke yake. Sisi tukianza kutaja madini tulionayo na utajiri tulionao, hatujafika hata fainali ya klabu bingwa ya Afrika. Fainali tu, sio kuchukua kikombe. Sasa ni aibu. Sasa kama klabu ina miaka 81 na Enyimba imeanza Simba ikiwa tayari na miaka 40. Enyimba ya Nigeria,
Umri wa mtoto na baba huo.
wa mtoto na baba Na Enyimba imevunja hata rekodi ya TP Englebert Mazembe.
Tena anakaribia mjukuu.
Mazembe ndio klabu ya kwanza Afrika kuingia fainali ya Afrika miaka 3 mfululizo. Sio unaingia leo unakaa miaka 2, unaingia mwaka huu, mwaka kesho, mwaka kesho kutwa.
Fuata na kesho kucha.
Mazembe imekuwa bingwa wa Afrika 67 wakati wa kina Pierre Kalala, Kazadi, Kakoko, Mokili, Mokili Saidi na wengine. 68 tena ikawa bingwa, 69 ikatolewa na Waarabu kwa ila Ismailia. Enyimba wamekuja kufanya tena, ambayo imezaliwa 76, Simba 36. Kwa hiyo Enyimba imezaliwa tayari Simba ina miaka 40. Wamekuwa mabingwa wa Afrika mwaka 2003. Tena tumekwenda kule Aba, tumepigwa 3 kama tumesimama Simba.
Naam.
84 wamekuwa mabingwa, 85 wametolewa na Waarabu kwa ila tena El Ahly kwenye fainali. Sasa hebu angalia hii trend, miaka 81 tunaongelea kuendesha Simba kwa mazoea, kuendesha mpira nchi kwa mazoea, kuendesha kwa mizengwe. Unajua ukiwaambia mizengwe wa Tanzania sasa wanaelewa.
Wanaelewa.
Na ndio mpira wetu. Sasa mimi naugawanya mpira katika sehemu mbili. Kuna mpira wa Kitanzania na mpira wenyewe ambao uko duniani. Sasa tunatoka kwenye mpira wa Kitanzania ambao unaendesha kwa mizengwe, twende kwenye soka la kisasa la uwanjani.
Kwa mizengwe la uwanjani la ushindani.
Na vitu vilivyokuwa vinatukwaza bwana nani Mr. Oscar, mimi kwa maoni yangu ni vitu vikubwa viwili.
Naam.
Watanzania kwa kipindi kirefu hatuna mipango
Mpango mkakati ule.
yeye kwenye mpira. Tunataka mazoea tu. Yoyote anayekuja ene Tom Jerry and Harry anaweza kuja kuongoza mpira.
Au mimi nakufahamu bwana Muina wewe Bakar.
Basi nikaa hapa we katibu we basi bla bla, siku zinakwenda.
Basi siku nenda.
Hatukuwa na mipango. Alafu hatuna fedha. Hatuna vyanzo vya uhakika vya kuingiza fedha. Mpira unahitaji pesa.
Hivi ni vyanzo hakuna au ni timu zimeshindwa kujitafutia vyanzo kwa timu kubwa, kwa mfano Simba?
Maanake timu ikishindwa kujitafutia vyanzo ndio timu haina vyanzo sasa.
Lakini sio kwamba imekosa, yenyewe imeshindwa kujitambua.
Yaani maana yake ni watu kusumbuka, kufikiri, to think deeply, kujitolea. Unataka kujitolea mpira, yani commitment. Alafu watu wawe weledi.
katika jambo unalolifanya. Haiwezekani mtu ambaye si mweledi kwenye mpira akaja kauongoza mpira ukapata mafanikio. Umenielewa? Unaweza ukausimamia lakini usiuendeshe. Kuendesha unataka uweledi. Na ndio maana sasa ile mipango sasa ile iwe effective ni lazima kuwe na pesa. Kwa hiyo sasa tunataka kuondoka huko twende kwenye mfumo ambao utatuletea mafanikio na sisi tushinde vikombe kama wenzetu wanavyoshinda vikombe. Sasa hivi tumefikia hatua, Bwana Oscar, nikwambie, Watanzania tukishinda inakuwa kero, tukishindwa inakuwa faraja.
Hatujazoea.
Hujazoea yani kushindwa tunaona faraja tena, tunajidai na nini, mtu anaenda Yanga gaga, mwaka huu Simba gaga, tuna Okwi, tuna Boko, yani wamelenga kwenye Yanga tu basi.
Hapo hapo Mheshimiwa Mwila, katibu, pengine mwanachama atafikiri kwamba unapomuondoa kwenye mfumo wa wanachama kumpeleka kwenye mfumo wa hisa ni kwamba utakuwa unamnyima ile haki yake kama mwanachama. Sasa hebu weka ufafanuzi hapo, tofauti ya kutoka kwenye mfumo wa wanachama kwenda kwenye mfumo wa hisa, faida zake ni zipi? Kwa sababu mwanachama sija kafikiri kwamba unapomuondoa kwenye mfumo wa wanachama unamnyima ile haki ya kuwa mwanachama au haki ya kuwa na haki zake kama mwasisi wa timu
Labda jibu ni jepesi tu. Unapomuondoa mtu kutoka kwenye mwanachama kwenda kuwa mwanahisa, maanake kwanza unamuongezea value
kwa faida yake.
kwa faida yake yeye, kwa sababu kwa sasa hivi mwanachama si mwanachama tu, kadi ile mtu akiwa nayo basi basi.
Anajivunia kadi na jezi ile akivaa labda.
Sasa lakini leo ukishakuwa mwanahisa, maanake unapewa share certificate. Ile share certificate ina thamani ya fedha. Kwa hiyo hata siku unapotaka kuondoka pale klabu ya Simba, au imetokea labda mtu amefariki, wale warithi wake wanakuja kuchukua zile fedha kama urithi, sio?
Naam.
Sasa ni vitu ambavyo vina faida kubwa kwa wanachama kuliko tulivyo navyo sasa hivi. Sasa hivi tuko kwenye ridhaa, sio? Yaani kwamba leo ukikorofisha tutakufukuza tu. Juzi au katika kipindi tofauti tofauti watu wamekuwa wakifanya makosa, tunawasimamisha, baadaye tunawafukuza. Lakini unapofika sasa kwenye mfumo huu ambao tunakwenda nao, maana huwezi kumuondoa mtu kwa utaratibu huo, kwa sababu ni mmiliki.
Sababu naye anakuwa ni mmoja wa wamiliki.
Sasa mmiliki unamtoa vipi? Lazima kuna utaratibu, kuna mmiliki. Lakini kikubwa, miaka yote 80 ambayo inazungumza ndugu yangu Kaduguda hapa, tumekuwa sisi hamna chochote ambacho tunagawana zaidi ya ushindi. Lakini kwa mfumo huu sasa, maanake pale klabu inapoanza kupata faida, ina maana ile gawio na sisi tutakuwa tunalipata.
Ukishinda kombe
Lakini kikubwa ambacho kipo ni kwamba huu mfumo ambao, ule frame ya mfumo ambao tumeutengeneza, kutakuwa na umegawanywa katika sehemu mbili. Sehemu moja hii ni ya wawekezaji, sehemu nyingine sisi wanachama. Kwa hiyo sisi wanachama tunakuwa na 50%, wawekezaji wanakuwa na 50%. Kwa hiyo maamuzi yoyote kuhusu uendeshaji wa klabu yetu yatakuwa ni nusu kwa nusu, inakaa mezani.
pande zote mbili zinakaa mezani.
Na katika mfumo huu manake tutatengeneza kampuni itaitwa Simba Sports Club Limited, ambayo wanachama ni 1% na wale wawekezaji 1%. Kwa maamuzi yote ni ya nusu kwa nusu, yaani huyu maamuzi ya huyu na huyu yote yanakuwa ni sawa.
Maana kwamba upande mmoja usiporidhika mtalazimika tena kukaa mezani mpaka mkubaliane,
Yes, haiwezekani kwamba upande mmoja kufanya maamuzi bila upande mwingine, haiwezekani.
bila upande mwingine kuridhika.
Na itakuwa inaendeshwa na bodi of course.
Tuone watazamaji wanasemaje, na kwa sababu tumesema wao ndio walengwa wakubwa wa mabadiliko haya.
Watu ulize.
Huyu anasema anaitwa Dula wa Chalinze Dodoma, anasema anauliza kuwa mabadiliko haya ya klabu ya Simba yanamlenga kila mtu mwenye uwezo wa miliki klabu hiyo au ni mabadiliko kwa ajili ya kumpa Mo peke yake timu? Ndio maana tunasema mabadiliko, lakini kiuhalisia ni kumpa Mo.
Unajua
Anauliza kila mtu mwenye uwezo wa kumiliki atamiliki.
no, klabu ya Simba ina watu wenye uwezo wengi. Na mfumo huu haumruhusu kila mtu aliyoko mtaani aje. Inatuhusu sisi ambao ni wanachama wa Simba.
Naam.
Kwa hiyo mtu yote ambaye ni mwanachama wa Simba mwenye uwezo wa fedha anaruhusiwa kuja kuwa kama mwekezaji.
Naruhusiwa.
Na hapa swala lililoko, kipindi chote tunazungumza, sizungumzii mwekezaji, nazungumza wawekezaji. Anaweza kuwa mmoja, inaweza kuwa wawili, inaweza kuwa watatu, inaweza kuwa 10, ndio watachukua zile 50%. Kwa hiyo kama atakuja mtu ambaye ni mwanachama mwenzetu akasema mimi nitanunua asilimia zangu 30, lakini minimum sisi ambao tumeweka katika asilimia ile 50 ni kiasi cha shilingi bilioni 20, kwa sababu tunafikiria kukusanya kiwango cha shilingi bilioni 40 ili tunaamini kwa bilioni 40 Zitatufanya klabu yetu sasa kuweza kutimiza yale malengo ambayo tulikuwa tumejiwekea kama klabu. Na kama alivyozungumza Kaduguda hapa kwamba tatizo kuu ambalo limekuwepo ni fedha. Kwa hiyo watu kwanza wasiwe na wasiwasi kwamba eti mfumo unatengenezwa ili kumtengenezea mtu fulani. Huu mfumo utakuwa ni wa uwazi, upatikanaji wa investor utakuwa ni wa uwazi, utatangazwa, unaleta bidi yako kwa uwazi, itafunguliwa nani ameweka hela, kwa sababu ukisema base ile milioni bilioni 20, anaweza akaja mtu akamwambia mimi katika kuchukua hiyo asilimia 50, sisi tuko watano, tutaweka bilioni 30. Kwa automatically itabadilika kutoka bilioni 20 itakuwa bilioni 30. Kwa maana yake value yetu ambayo tumetegemea sisi sasa hivi, ambayo tunafikiria ile mtaji wetu wa bilioni 40 utapanda kwa asilimia kutoka bilioni 40 utakwenda kwenye bilioni 60. Kwa value ya klabu inazidi kuongezeka. Inapoongezeka value ya klabu upande wa wawekezaji, ina maana upande wa wanachama nao value yao inafanya nini? Inaongezeka. Kwa ile asilimia 50, kama sasa hivi tunasema ni bilioni 20 upande wetu wanachama, ina maana akija investor akaweka bilioni 30, kwa hiyo huku za sisi sasa tumeongezeka, sio tu bilioni 20, inakuwa ni bilioni 30. Kwa value ya share nayo inazidi kupanda kutokana na hao investor wanatufanya sisi kusogea na kuonekana kwamba tuna thamani zaidi.
Huyu anasema anaitwa Shaban wa Vingunguti, anasema swali lake ni kwamba baada ya mabadiliko, mwekezaji mkuu kwa mfano amenunua asilimia 50, kisha labda mwanaye akazunguka akanunua asilimia 15, hamuoni kwamba wanachama watakuwa wanashindwa kwenye maamuzi kila siku?
Labda mimi niwatoe wasiwasi. Mimi nafikiri Watanzania wengi wananifahamu. Mimi ni mbishi na mimi ni kama Toma, nataka kuamini kwa kuona, ndio maana nilikwenda kwenye semina. Mimi nilikuwa hofu yangu kubwa ilikuwa ni vitu viwili: kumfanya mtu mmoja aimiliki Simba Sports Club. Hiyo ilikuwa hofu yangu kubwa, na nimeongea muda mrefu na katika vyombo mbalimbali kuhusu hili. Lakini ya pili ilikuwa ni mila na desturi za Simba kuvurugwa. Kwa mfano Manchester United waliponunua kina Glazer walileta jezi za blue, wakati Manchester tradition yake ni jezi nyekundu.
Nyekundu
Ikaleta shida kidogo. Sasa nadhani wameziacha baada ya watu kusema hapana, hii sio mila yetu, sio za kwetu.
za kwetu.
Kwa hiyo nawatoa wasiwasi, manake ni hivi, huku kwenye asilimia 50 ya wanachama na huku kwenye asilimia 50 ya wawekezaji. Sisi Simba tume earmark, yani tumekadiria mtaji ambao utatuweka vizuri katika ngazi kubwa katika Afrika. Tumejipima kwa sababu sasa hivi hatuna tena ule utaratibu wa kwenda Muhimbili, Mwaisela na Sewahaji kujipima na wagonjwa. Tunajipima na vigogo wa Afrika. Kwa mfano klabu ya kwanza Afrika nzima ambayo ina value kubwa, ina thamani kubwa ni National Al Ahly ya Misri.
Naam.
Ina bilioni 48 thamani yake. Inayofuata ni Esperance le Champion de Tunis.
Naam.
Inakuja kwenye 26. Sasa tumesema value yetu Simba ikae hapa hapa, sababu pamoja na bilioni zao 48 sisi hawa tulishawapiga mabao pamoja na matatizo yetu yote ya umaskini wetu, ukubwa wao.
Pamoja na ule ukubwa wao.
Sasa vinawezekana
Kwa kumbe ni vitu ambavyo vinawezekana. Basi Mwina Kaduguda, tuishie kwanza kwa hapo kwa sasa hivi, tupate dondoo za magazeti, tukirejea tutaendelea zaidi.
inshallah. Okay.